Kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Je, wewe Mkristo unajua siri kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa nini waugeuza kuwa pango la wanyang'anyi na sehemu ya kuhifadhi biashara haramu, kuhifadhi biashara haramu?
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Upo katika Dominika ya tatu ya kipindi cha Kwaresima cha mwaka B. Katika Dominika hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya pili mstari wa 13 hadi wa 25. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwenda mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kubadili fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kuondoa na ng'ombe. Akamwaga fedha za wenye kubadili fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale walikuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea na mfungo wa Kwaresma na sasa tupo katika Jumapili ya tatu ya kipindi hiki cha Kwaresma. Injili ya leo inatufanya tutafakari udhuru wa Yesu katika hekalu la Yerusalemu. Tunafahamu kabisa kuwa katika maisha ya Wayahudi hasa ya kiroho, hekalu la Yerusalemu lilikuwa ni muhimu sana. Ilikuwa ni sehemu ya Wayahudi kukutana na Mungu wao hasa kwa sala na kwa kutoa sadaka na ahadi mbalimbali kwa Mungu wao. Ilikuwa ni sehemu ya kushukuru na kuomba baraka na hata kumkabidhi Mungu yale mema walioyapata katika maisha, ikiwa na mtoto wa kwanza kuzaliwa wa kiume, na pengine kumkabidhi pia matatizo ya kimaisha ili aweze kuingilia kati na aweze kuwatakasa. Katika hekalu hili kawaida walikuwepo wauza ng'ombe, wauza njiwa, wauza vitu mbalimbali ambavyo vingeweza kutumika kutoa sadaka katika hekalu. Yesu anawafukuza wote, hata wale waliokuwa wanabadili fedha, kwa sababu walikuwa wanabadili pia kiwizi, kwa sababu walikuwa hawabadili kwa haki. Na pia wauzaji pia walikuwa wanauza kwa bei labda ghali zaidi, kwa kuwanyonya na kuwanyonga wale ambao walikuwa maskini, wanakuja wamejinyima miaka yote hiyo kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka hekaluni na kadhalika. Kwa hiyo Yesu anapindua meza zao, anawafukuza, anawaambia watoke nje ya hekalu na wasifanye nyumba ya babake kuwa nyumba ya biashara. Daima katika jamii ya Wayahudi waliamini kuwa wakimpa Mungu kitu au wakiwapa miungu vitu watalipwa neema. Vivyo hivyo katika hekalu walienda wakiamini kuwa lolote lile watakaloweza kulitoa kwa Mungu wao lingeweza kuwa la baraka kwao. Kwa hiyo haijalishi ni ngapi wangetoa, ni kiasi gani wangetoa, ingeleta baraka kwao, na hivyo kujenga biashara katika hekalu la Mungu. Vivyo hivyo katika dunia yetu ya leo kuna biashara zinaendelea hata katika hekalu la Mungu. Na tena tujiulize, je, sisi sote tumeweka meza ya kubadilishia fedha katika mioyo yetu?
Kwamba mioyo yetu imekuwa ni rahisi, kwamba tunaweza kununulika na tunaacha kusimamia ukweli, tunaacha kusimamia yale ambayo ni mazuri, yale ambayo ni mema. Kwa mfano kabisa tu, wala bila kupepesa macho pale nyumbani. Sasa hawa ndugu wanaojiita machawa hawaoni kwamba wamefanya biashara na katika hekalu la Mungu ambayo ni nafsi zao, badala ya kusimamia ukweli na kuongea kilicho cha kweli, badala ya kusimamia yaliyo mema, wanaendekeza uchawa na kutetea hata ambaye yale hayafai na kuacha ukweli, wanaacha haki na kutetea yaliyo mabaya na kutetea yasiyo haki na kutetea labda hata manyanyaso au maumivu kwa wale ambao hawajiwezi, ambao ni maskini, ambao labda hawana cheo, ambao hawana usemi. Kweli nyie kama machawa mmeamua kufanya biashara katika hekalu la Mungu ambalo ni mwili wenu wenyewe, yani kwenye moyo wenu umekuwa kipofu kiasi kwamba hamwezi kuona mabaya yanayotendeka na kuyakemea. Kwa kwenu tu ni kuimba mapambio kwamba fulani ni bora, ni bora na yuko vizuri, hata kama anakosea, hata kama anaminya haki, hata kama hataki kufanya lile jambo ambalo ni jema, ambalo kwalo wangalifaidi watu wengi. Tunaalikwa leo kujitathmini kipindi hiki cha Kwaresima. Kama wewe ni Mkristo na ni Mkatoliki na unajiita chawa, ujue uko katika hali ya dhambi. Unafanya biashara na moyo wako, unafanya biashara na mwili wako, unafanya biashara na utu wako, na hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu. Hupasi kufanya biashara humo. Yesu leo anakwambia acha kuwa chawa, badilika, ongoka, mrudie Mungu, kuwa mtu ambaye unalilinda na unalitunza katika hali ya usafi hekalu lake ambalo ni mwili wako, kwa maana ya moyo wako, kwa maana ya roho yako, kwa maana ya utu wako. Kile ambacho Yesu anakataza kinahusiana na waamini wakati wanataka kumwamrisha Mungu kibiashara biashara vile, kama vile tu wanaofanya wa machawa. Yani unataka kumwambia Mungu, ninakupa sala na dhabihu, ninakutolea sadaka ili unipe salama na afya. Tukumbuke kwamba upendo hauwezi kununuliwa. Mungu ni upendo, Mungu ni pendo, anatupenda tulivyo, hahitaji kununuliwa kwa sadaka zetu na sala zetu, kwamba Mungu nakupa hiki basi basi unipe kile. Sio afanye biashara ya mtindo huo. Uwezo kuomba na uwezo kumlazimisha Mungu, hauwezi kudai upendo kutoka kwa Mungu ukamdai kwamba mimi nimesali sana au nimetoa sadaka sana ninastahili. Tunapaswa kutenda matendo ya huruma safi, kwa mfano wahitaji na kadhalika, bila kununuliwa. Si lazima mtu atupe kitu ndio tumtendee neno tendo la huruma. Tufanye upendeleo katika kufanya matendo ya huruma, kwamba tunamtendea fulani kwa sababu ni wa chama chetu, tunamtendea fulani matendo ya huruma kwa sababu alinipigia kura, tunamtendea fulani matendo ya huruma kwa sababu ananisifia na kadhalika, au tunamtendea fulani matendo ya huruma kwa sababu nataka aniinue, aniteue, afanye hiki na kile. Tuache uchawa katika hekalu la Mungu ambalo ni utu wetu. Mungu ametumba kwa sura na mfano wake ili tuwe watu wa kweli, watu wa pendo. Sasa kipindi hiki cha Kwaresma ndio kipindi cha kutathmini hayo na kuweza kubadilika, kuweza kuongoka. Baba au mama hapaswi kupendezwa na sadaka au dhabihu zinazotolewa na watoto wao ili tu wapate upendeleo fulani. Tunalishwa na wazazi wetu, tunakuzwa na wazazi wetu kama ishara ya upendo. Ni neno ambalo linaleta nguvu ya maisha, ambalo linatolewa bure kabisa kwa sababu wazazi wamepata jukumu hili kutoka kwa Mwenyezi Mungu kushiriki katika uumbaji. Kwa hiyo si yale tunayowapa ndio yanayowezesha wao kutufanya tulivyo au kututendea tulivyo au kututunza tukawa tulivyo. Ni upendo tu. Injili inatufanya tuelewe pendekezo la mtindo mpya wa kidiakonia, yani mtindo mpya wa kutoa huduma, kuweza kutumia muda wetu kufanya mambo mazuri kwa wengine, kufanya mambo mazuri kwa wale ambao wanahitaji. Tumwombe Mungu atupatie zaidi na zaidi uchangamfu wake ili tuweze kuwa na ujasiri na nguvu ya kuweza kukataa yale ambayo sio mazuri katika maisha yetu kama Wakristo, yale ambayo yanatuondoa katika asili yetu ya wana wa Mungu, tuweze kurudi tena ile hali yetu ya asili ya kuwa wana wa Mungu. Ujio wa Yesu hekaluni unabadili maana na matumizi ya hekalu. Kwanza kabisa Yesu akishapindua meza na kila kitu, ni kama vile anapindua dhana ya kwamba Mungu anapatikana tu hekaluni. Kupitia Yesu tutatambua kwamba Mungu yupo kati yetu. Yeye Anasema kabisa umefika wakati wa kutambua kwamba sio lazima kwenda Yerusalemu ili kuweza kumwabudu Mungu. Tunaweza pia kumwabudu katika mazingira yetu ya kawaida ya maisha yetu. Ndio maana sisi hatuhitaji kusafiri kwenda kuhiji sehemu fulani ili kumwabudu Mungu. Tunaweza kumwabudu hata pale nyumbani kwetu, hata chini ya mti, hata katika makusanyo yetu ya jumuiya ndogo ndogo, kule kanisani tunapokwenda, na hata katika kanisa familia tunaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwamba tusifikiri ni hekaluni tu ndipo unaweza kumwabudu Mungu. Mungu yuko popote. Lakini Yesu anaenda mbele zaidi, kwani anajitambulisha yeye mwenyewe kuwa hekalu. Anasema bomoeni hekalu hili nami nitalijenga ndani ya siku tatu, hekalu ambalo ni mwili wake. Na hata anawatangazia kama tuseme wafuasi wake kwa namna ya pekee waweze kutambua swala zima la kifo, mateso, kifo na ufufuko wake, kwamba baada ya siku tatu atafufuka. Yesu anatangaza tuseme kwa namna ya pekee ufufuko wake ambao utadumu baada ya kuwa ameteswa na kufa na kulala kaburini kwa siku tatu. Ila wenyewe wanashindwa kuelewa, wanafikiri anaongelea hekalu lililojengwa kwa mawe, kumbe anaongelea mwili wake mwenyewe kwamba utateswa, utabomolewa, ataumizwa, atakufa, lakini atafufuka ndani ya siku tatu. Yesu ambaye pia mwenyewe amesema kwamba atakuwa ndani ya kila mmoja wetu, kwa sababu tukisoma Mathayo 25 inatuambia kwamba lolote unalofanya kwa wadogo hawa unanifanyia mimi. Ina maana kwamba Yesu yupo ndani ya wale wote ambao ni wadogo, wale wote ambao wanahitaji msaada wetu, wale ambao wote wanahitaji huruma ya Mungu. Kwa maana hiyo, kama Yesu mwenyewe yupo ndani mwetu, sisi pia nasi tunakuwa ni hekalu ndani ya Yesu. Kila mmoja wetu ndani mwake ana hekalu, kwa sababu Yesu yumo ndani mwake, na Yesu mwenyewe anajiita hekalu. Na sisi wenyewe tunajua kabisa kama miili yetu Yesu yumo, basi sisi ni hekalu pia la Roho Mtakatifu, maana kuna Roho Mtakatifu ndani mwetu. Watu wajatambue kwamba jinsi gani mwili wetu una thamani, haufanani na mwili wa mbwa au wa ng'ombe au wa mbuzi. Kila mmoja wetu akishatambua hilo, anajua kabisa kwamba Yesu ndiye hekalu lenyewe, na kwa kuwa alisema yuko ndani ya kila mmoja wetu, basi nasi pia tunakuwa ni hekalu, au miili yetu pia ambapo kiundani kabisa ni mioyo yetu inakuwa ni makao ya Mungu, makao ya Roho Mtakatifu, makao ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo anatufundisha kuwa hekaluni ni sehemu takatifu na yenye heshima yake ambayo inapaswa kutunzwa. Hekalu ni sio sehemu ya kibiashara, dhuluma, udanganyifu, wizi. Anawafukuza hao wafanyabiashara na kupindua meza zao, kwani wanakufuru sehemu ya makutano na Mungu. Ni sana kusema kuwa kwenye makanisa yetu tukiendesha biashara au mambo ya pesa sana, hasa michango ya kuzidi na kadhalika, haifai, kwani sehemu hiyo ni sehemu ya sala, ni sehemu ya makutano na Mungu, sio sehemu ya kuchangishana fedha, sio sehemu ya kupiga harambee. Tukutane kwenye ukumbi wa parokia labda kwa ajili ya harambee, lakini kanisani tuheshimu, hiyo ni sehemu ya sala. Kuna mtu mwingine hana hata senti 5 ya kuchangia, atajisikia vibaya wakati unachangishana hekaluni. Inakuwa ni sehemu ya biashara. Tunaambiwa tusifanye hivyo, tutoke labda kuwepo na ukumbi wa parokia au nje huko kanisani huko, tuchangishane huko, lakini sio ndani ya kanisa. Nafikiri hili linahitaji mapinduzi ya kweli kwenye makanisa yetu, kwa sababu nafikiri kuna michango mingi inafanyika sana kanisani. Kanisa ni sehemu ya sala, ni sehemu ya makutano na Mungu, tusigeuze kuwa sehemu ya biashara. Na kianalojia pia, kwa kuwa mwili wetu ni moyo wetu, mwili wetu yani moyo wetu ni hekalu la Mungu, hatupaswi kufanya moyo wetu kuwa sehemu ya biashara, kwa maana ya kutumia vibaya viungo vya mwili wetu kwa anasa, kuruhusu mambo kama roho ya hasira, visasi, vinyongo, dhuluma, unyama, ubaguzi, majivuno, choyo, chuki na kadhalika kutawala mioyo yetu. Yesu katika kipindi hichi cha Kwaresma anapindua meza za hayo mambo ambayo hayafai, ambayo yako ndani ya mioyo yetu. Tubadili kweli mioyo yetu iwe makao matakatifu ya heshima ya Mungu na sio makao ya mambo ya kidunia na ya kishetani. Tutunze mazingira yetu ya sala, kwa maana ya makanisa au nyumba za ibada, jumuiya ndogo ndogo, hata katika familia nyumba zetu tuzitunze vizuri, kwa sababu pia ni makutano yetu na Mungu. Wakati mwingine hata chini ya mti tunapokaa labda kusali rozari, tupatunze, ni sehemu ya kukutana kwetu na Mungu na kuongea naye kupitia sala. Tuhakikishe kuwa mazingira hayo hayatumiki kwa mambo ambayo hayamfurahishi Yesu, kama ya kianasa, kibiashara, ulevi na mambo kama hayo. Na zaidi tutunze miili yetu ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Basi haya na mengine ambayo basi tunaweza tukatafakari kila mmoja kwa namna yake Dominika hii yanatupa mwanzo mpya wa wiki, tukitambua kwamba tunapaswa kutunza hekalu la Mungu ambalo ni moyo wetu, na kama basi lina uchafu la biashara nini, ni muda wa kupindua meza, kubadili maisha, kuhakikisha kwamba hekalu la Roho Mtakatifu ni safi na linabaki tu kama sehemu ya makutano na Mungu. Tunapaswa pia kama nilivyosema kujaribu kubadilisha pia mienendo yetu ya matumizi ya maeneo matakatifu ambayo ni maeneo ya sala kama makanisa, kuto kufanya biashara humo ndani kwa maana ya michango na mambo kadhalika. Hebu tujaribu tubadilike jamani, Kwaresma hii ilete kitu kipya katika mioyo yetu na katika maisha yetu kama waamini. Nawatakia Dominika njema, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Je, wewe Mkristo unajua siri kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Je, wewe Mkristo unajua siri kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa nini waugeuza kuwa pango la wanyang'anyi na sehemu ya kuhifadhi biashara haramu? Unajua siri kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Je, wewe Mkristo unajua siri kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa nini waugeuza kuwa pango la wanyang'anyi na sehemu ya kuhifadhi biashara haramu? Kwa nini waugeuza kuwa pango la wanyang'anyi na sehemu ya kuhifadhi biashara